Hello, hello, what's up my people? Call me Chris Junior Official, the expensive presenter, the greatest of the world time. I call it sauti ya mamlaka ya burudani. By the way, ukikutana na mimi basi jua burudani iko mahali salama kabisa. Of course nakupatia infotainment kila siku Monday to Sunday, kila saa, kila muda. Of course zile taarifa ambazo zimeweza kuchukua na kupewa uzito kwenye mitandao ya kijamii, basi nakusogezea moja kwa moja bila kusita, bila kuhofia chochote kile, kwa sababu of course dereva wako mahiri, niko poa kabisa. Yale bana, 17 Septemba 2024 tunazidi kusongesha mwaka 2024 bwana. Mwanangu, make sure unatafuta pesa nyingi sana alafu una enjoy bana, kwa namna moja au nyingine. Make sure unafanya kile kitu ambacho roho yako inakuwa inapenda. So bana, lakini pia usisahau kuja kutulia hapa Gossip Trending Media kwa kuweza kuzipata taarifa ambazo zimeweza kuchukua na kupewa uzito kwenye page mbalimbali za social media bana. Call me expensive presenter. So bana, kurudisha moja kwa moja bana, miaka kadhaa iliyopita, of course miaka mingi kinoma noma, na story inamhusu mtu mzima kutoka hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Of course amefanya mambo mengi sana kwenye game ya Bongo Flava this time around, kila mmoja anafurahia Tanzania. Of course anaitambulisha vizuri kinoma noma, mziki huko mabegani kwake yale bana, Komasava na mangoma mengine kibao ambao wamezidi kuyafanya na kufanya mziki wa Tanzania uweze kwenda mbali zaidi, kwa sababu tumeona kwenye Komasava, yes bana, ngoma hiyo imeweza kufungua mipaka ya bongo nje kabisa kwa kufanya collaboration na mtu mzima kutoka Marekani, yes bana, Jason Derulo, lakini kuweza kumpa collab wasanii kutoka South Africa, wasanii ambao ni Chile na Harrison ambao wamefanya kwa ukubwa sana ngoma hiyo ya Komasava kuhakikisha kwamba inaenda mbali kinoma noma. So na kurudisha miaka kadhaa iliyopita kabisa kuhusiana na ngoma ya kwake Diamond Platnumz alipokuwa akijitafuta kwenye ngoma yake ya Mbagala. Kulikuwa kuna video vixen ambayo ameweza kushoot kwenye ile video. So bana ameweza kufunguka mengi kinoma noma kupitia, yes bana, interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya. So ameweza kudai kwamba Diamond Platnumz this time around amekuwa mtu ambaye hamzingati kabisa, yani amekuwa mtu ambaye akimsusa yale bana. Aya bana, hamzingati kabisa, yes bana, zino kwamba kwa ukubwa ambao alikuwa akitumika this time anashoot kwenye video yake ya Mbagala. So kila mmoja alikuwa ametarajia kwamba kitu hicho kitu kikubwa sana kwa sababu alimsupport sana na video ile iliweza kutoka. So yeah bana, video vixen kwenye ngoma ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz anasema kwamba ile video iliweza kumletea mushketi kwa namna moja au nyingine, hasa nyumbani kwake, lakini kwa this and before that time bwana Diamond Platnumz hakuweza kumpa kitu chochote kile. Yes bana, amefunguka mengi kwamba no, kitu kile kinamuumiza sana, ila kwa sababu tu ni maisha inabidi aendelee. Na ameshakutana Official Zuchu, mwanadada ambaye anafanya vizuri kinoma kwenye hii game ya Bongo Flava kutoka pale WCB yale bana, yani anaitwa Official Zuchu. Ameshafanya ngoma nyingi sana hapa Tanzania na zimekuwa hit. Ngoma yake ya Pwita yale bana ameshafanya na iko kwenye all digital platform, lakini ngoma yake nyingine ambayo Shavu na D Voice kutoka pale WCB nayo iko kwenye all digital platform. Lakini pia Zuchu ametarajia kuachia album yake ikiwa ni album yake ya kwanza kabisa kwenye career yake ya music. So mwanadada kutokea kwenye video ya Mbagala ameweza kudai kwamba hata Zuchu alipoweza kukutana naye walipeana salamu kama watu wa kawaida sana, as you know, kwamba hakuna mazingatio yoyote yale uzito umepungua. So what's popping on that bana, maswali yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Bongo Flava. Ina maana kwamba watu huwa hawazingatii, watu huwa bana wanachukulia poa, na wengi comment zao wamekuja kudai kwamba no, yes bana, that time ngoma inashutiwa, huenda hata mwanadada alipenda kuweka kwenye video kwa sababu kipindi kile kuonekana kwenye video ilikuwa ni issue sana. So bana, huenda ilikuwa ni kwa yeye kuonekana ilikuwa ni issue sana kuonekana tu, lakini this time bana amekuja kufunguka mengi sana. Na pia tuweza kuona mwanadada ambaye aliweza kuimba kwenye nyimbo ya Nenda Kamwambie kwake mtu mzima Diamond Platnumz, naye aliweza kufunguka mengi sana kwamba hata ile nyimbo ya Nenda Kamwambie sources ilikuwa ni yeye, kwa sababu bila yeye isingeweza kuimbwa na isingeweza kutungwa na Diamond Platnumz. So bana, wasanii wetu wamekuwa wakifanya vitu hivyo. Yes bana, kikubwa ni kuzingatia wewe kile nini kile kitu ambacho kinatokea this time around. Diamond Platnumz na weekend hii bana alikuwa mitaa ya Ruangwa na katika tamasha la Wasafi Festival ambalo amekuwa akiliperform yale bana, wasanii A-list ya wasanii ni wengi sana. Jay Melody yupo ndani, yuko Mr Blue yale bana, yuko Official Zuchu, D Voice, Lava Lava na wengineo kibao ambao wanaweza kusikia kwenye moja kwa moja kwenye Wasafi Festival. Lakini bana this time around 14 walikuwa Ruangwa na of course 2021 yale bana, 21 yale bana, 21 if not sijakosea, yes bana.
Wanakuwa kwenye ardhi ya Mtwara, of course kwake Konde Boy. Bana wanakuwa huku wakija kuperform tamasha hilo la Wasafi Festival. Of course Diamond Platnumz na crew nzima yake ya Wasafi WCB wako huko kwa ajili ya kuweza kufanya mechi kibao kuhakikisha kwamba gurudumu hilo linafika kwa kuweza kusongesha muziki wa Tanzania. Mimi ni Chris Junior Official, yeye bana expensive presenter, the greatest of the whole time, akiniita Mike Code, sauti ya mamlaka ya burudani ya.